Ndoto zako za kitanda, si bado tupo macho mida.
NTV Sasa live katika Nation FM na pia NTV Sasa. Hii ndio inaitwa collabo iliyo juu zaidi. And because we are live, ni kama kawaida lazima tu hang out na watu wa noma tukiingia kwenye Madaraka Day weekend. Na leo tulisema kwamba mimi, Samir na DJ Swaj tutakaa pamoja na One Ringtone atueleze ni vipi aliamua kutoa nyimbo ambayo alitoa, what he's been all about, na kwa nini Ringtone pia anajulikana like one of the wealthiest male musicians in Kenya. Pole about that. Ringtone kama tunapatana naye tutakuwa tunazungumza video ambayo alitoa juzi, video vixen ambayo alimtumia, kiki ambazo zinamsurround, vitu nyingi zaidi. Na najua una maswali, una opinions na pia una request kama unazo, ingia kwenye social media zetu, itabidi utupate na ili tueleze what you feel about Ringtone. Kama una swali pia tutaweza kumfikia, lakini kwa sasa jua mziki unazidi kwenye Nation FM na pia kwenye NTV Sasa. Ringtone nampata vizuri?
Mambo?
Poa sana, how you doing today?
I am good.
Una baraka leo. It's great to be alive. Of course, tunaingia kwenye Madaraka Day weekend. Kuna plans unazo for Madaraka Day weekend?
Hakuna watu, tuna social distance tu, tunakaa nyumbani. We are working from home.
So hamna mipango nyingi, labda tu usherehekee na familia yako, si ndio?
Familia sina, natafuta bibi, bado sijapata.
Nilidhani at least 2020 utakuwa umepata, lakini hata kwenye video tulidhani umepata bibi na Azziad, mpaka Samir hakuamini, kila mtu alikuwa in shock. You know, the video you released recently imeshtua wengi kwa sababu kwanza picha zilizoanza zilifanya ukae ni kama uko na relationship na Ringtone na Azziad, sorry.
Na Azziad.
Kwa nini ulimchagua Azziad as your chosen video vixen ama video girl amongst hao wote wengine ambao wamekuwa?
Azziad ni Mkenya, ni msichana mrembo, she is talented.
Yeah.
Above all anapigwa mawe. So I needed somebody mwenye anapigwa mawe to make my song relevant. So ndio vile ikawa nikaweza kumtumia yeye.
Unaposema anapigwa mawe Ringtone, unaposema anapigwa mawe unamaanisha nini?
Yes. Watu wamekuwa wakimwonea online, yani watu wanamsema oh, yani penye tu yani anapigwa tu mawe, hata mambo mengine anaambiwa tu ni kama leo niambie leo Ringtone uko na macho mbaya. Sasa mimi nitakuuliza swali, macho nimepewa na Mungu, sasa si afadhali tu ungeambia Mungu anipe mengine? So pia yeye amekuwa akifightiwa vitu, some of the things ambazo ziko personal kwa kibinadamu kama yeye, things ambazo hawezi badilisha yeye mwenyewe kama binadamu, you know? So amekuwa akipigwa mawe tu yani, so ndio nikaona she was going to make the song relevant na ipatie meaning, because mi naomba music yangu ikuwe na meaning.
Kate.
Tunaweza sema ya kwamba amepata ridicule. She's been ridiculed on the media.
Yeah.
Lakini pia kuna hii angle nyingine, Ringtone, ambapo for the past, I think, year or 2 years now, other than music, Ringtone umejulikana for kiki. Unaona?
Controversy pale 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 kila time.
Controversy kila wakati. So hata nyimbo ukisema ni kweli ni ya kusema mtu anapigwa mawe ama ni ku, you know, just teach, talking to people who are being attacked constantly. Pia kuna ile angle ya kwamba ni kama ulimtumia ili nyimbo itrend. Kwa sababu there are so many people wanapigwa huku nje. Kenyans wanaumia kila siku.
Napenda kusema tu kwamba number one, na si kweli, na kama ningemtumia nyimbo itrendi na itrend, sioni dhambi, ni moja.
Yeah.
Na cha pili, watu wanasema niko controversial. Me, I'm not controversial. Mimi najaribu kukaa kama Yesu. Jesus Christ was very controversial. So mimi kama mtoto wa Yesu najaribu kukaa kama babangu. Juu nikiangalia for example, kuna siku Yesu alienda akapata watu wanauza vitu kanisani. Kenye Yesu alifanya hakuwaripoti kwa police station. Alichukua nyaunyo akawatandika, akawatoa kwa kanisa. Watu alafu sasa akatrend sana hiyo time, yani pia trending ilikuwa hiyo time, akatrend sana huko, wakasema oh, huyu mtoto anajifanya wa Mungu na hata hafuati sheria. Yesu alikuwa controversial. Akaona the biggest prostitute wa Samaria Akaenda mahali wakakutana.
Ringtone, nadhani tumepotea.
So mimi nataka was very controversial. Kama mtoto wa Yesu, I'm just trying to be like Jesus.
You're trying to...
Nafuata tu nyayo za Yesu.
Ringtone, wajua kuna baadhi ya watu ambao hawajaona hii video.
Yes, sir.
Zoea kupigwa mawe, I won't lie, for mimi nikaulizwa, siwezi sema ni kitu ya kawaida kupigwa mawe kila wakati. Siwezi taka kupigwa mawe, naweza taka watu wajisimamie wenyewe.
Yeah.
Lakini I understand message unasema, kama you're going to be someone fruitful, itabidi uzoee watu kukuattack. So nilipata message yako Ringtone, iko na message nzuri. Lakini Samia alivyokuuliza before, kumekuwa na maswali mingi, so many questions about your lifestyle, unavyoisha and how you speak to other musicians.
Sana.
Before tuingie kwa Willy Paul, wacha tuanzie tu na wewe mwenyewe kama Ringtone, Mr. Apoko unavyojulikana. There've been so much propaganda about you even in March 2020, if I'm not wrong. Kuna wakati watu walisema kwamba umeaga dunia. Sijui kama unakumbuka hadithi kama hiyo ama story kama hiyo, but hii kiki umezidi kuendelea, inaleta a lot of question marks kuliko answers kwa maisha yako.
Yeah.
What would you say about that? Sana sana katika lifestyle yako, because unaishi lavish. Musicians wengi tunajua wana struggle. Hatusemi pesa hamwezi pata, pesa mnaweza pata, magari mnaweza pata, lakini bado kumekuwa na maswali mingi sana surrounding Ringtone Apoko.
Mengi sana.
Mimi naweza sema mimi ni natia bidii sana, nafanya kazi na above all mimi naweka Mungu mbele, because if you seek the kingdom of God, mengine yatakufuata.
Ringtone, tafadhali jaribu utulie mahali pamoja ili tuweze kusikizana. Ukimove move sana tunakosa uncle.
Oh,
Just stick to one place.
pole, nilikuwa naonyesha garden. I
Oh, ulikuwa
Yeah.
was trying to show you.
unatuonyesha garden mzee baba.
Ni sawa. Tumeiona, tumeicheki.
Sawa, we are sorry. Ringtone.
Nilikuwa najaribu kuringa kidogo. Unajua ni vizuri kuringa kabla ukufe. Pole. I'm sorry nimerudi.
Yeah, just kawia mahali pamoja ili tukupate vizuri.
Aya, so nasema pole, nilikuwa nawaringia kidogo at least muone garden mtishike, lakini ni kama mjatishika, ni sawa, pole.
Hizi ndo vitisho tunaulizia.
Alafu pia umesema Ringtone.
Yes.
Unajua umesema unafanya biashara. Kuna msanii tulikuwa naye juzi akasema yuko kwenye masuala ya real estate. Ukizungumzia biashara, uko katika biashara gani haswa?
Real estate nauza, mimi ni broker wa mashamba, manyumba, najenga manyumba nikiuza, so I'm doing a lot of things yani. Na pia niko na mahoteli.
Oh.
Najaribu tu kama kijana.
Wote unajua sasa tunakaribia mwezi wa June na watu wana file taxes kwenye KRA. Hivi ulivyotangaza una hoteli zako hapa kando na kando, sijui ziko wapi, ili KRA wajue pali upo. Si basi ujitangaze hivi ndio tushike vizuri ili sisi tukule ushuru.
Niko na kiosk za vibanda za kuuza mandondo kadhaa, au pia wanafile tax.
Hawafai tax. Lakini Ringtone. Unanipata sio?
Nakwambia nakupata brother.
Hivi majuzi baada ya kutoa kazi yako mpya hiyo ya mawe, Willy Paul aliachia kazi yake mpya TikTok.
Yes.
Na katika mtandao wa Instagram mkabishana maneno maneno. Hebu tuweke hizi wazi, tutoe huu mzizi wa fitina. Je, wewe kati yako na Willy Paul kuna issue kati yako na Willy Paul?
Hapana, sisi hatuna beef. Ila mimi najua nafanya kazi yangu. I am the chief whip wa chama ya gospel na mimi ndio official majority leader na mimi ndio chairman. Sasa mimi nashikilia title nyingi sana. So mimi kama chief whip, majority leader nafanya kazi yangu. So Willy Paul ananiingilia tu, lakini ameona kwa ground vitu ni different. Wakati amerusha nyimbo yake, ameona yangu imeichapa vibaya sana, na si kwa uwezo wangu, ni kwa sababu tu ya mafans waliamua kumfundisha adabu kwamba Mungu mbele, mengine baadaye.
Unaposema mengine baadaye, Willy Paul alisema kwamba wewe umekuwa ukimkashifu sana, anatumia labda vileo na wasichana wa tofauti tofauti, lakini Willy Paul alisema kwamba katika video yako mpya umetumia msichana ambaye anaimba, ako katika secular world. Unazungumziaje hiyo?
Mimi nimetumia binadamu, sijatumia kuku ama sijatumia umbwa.
Nimetumia binadamu ambaye aliniguza siku alisema Wasafi walikuwa wanajaribu kumwandika kazi, akaambia Wasafi hawezi wafanyia kazi kwa sababu hawana morals. So huyu msichana nimemtumia tu kwa sababu aliniguza, kwa sababu she values morals. Number two, nilimtumia kwa sababu I thought she was going to give a meaning to my song, kwa sababu mimi nataka wimbo wangu uguze watu wa dunia.
Hiyo
So ndio nilimtumia tu kama actor ili niweze kuwin watu wa dunia.
Hapo kwa morals. Hapo kwa morals umesukuma zaidi.
Ringtone, hiyo tuweke sawa kwanza, hiyo moja. Tuweke sawa hiyo ya story ya Wasafi. Wasafi walikanusha na pia Azziad mwenyewe alikanusha akasema si ukweli. Lakini turudi pale kwenye hiyo swali ambayo Willy Paul alikuwa anazungumzia. Wewe unakuwa unamkashifu, lakini wewe pia mienendo yako pia, kwa sababu inasemekana pia unaonekana sehemu za burudani burudani hivi baadaye kabla ya COVID ije. Unazungumziaje hiyo? Je, unaenda kwenye bar ama vitu kama hivyo?
Nitaenda kwa bar kufanya nini jamani? Aisee, sikunywi bia, so siwezi enda bar. Watu watasema mengi, mambo hapo mjini, vijijini, vitongojini, mambo yanasemwa mengi. Tafadhali aisee, usimind, watu wakisema watasema sana. Hata wewe nilisikia walisema siku nyingine, oh, sijui inapatikana kwa nini inaitwangaje hii hapa River Road ulionekana, lakini mimi najua si kweli. Wewe ni mtu huwezi enda huko, so utasemwa sana.
Ringtone. Ringtone, tusi najua Ringtone aliotuonesha garden akiwa kwenye video pale na pia anatuonesha helicopter.
Tuko na matunda, sisi ni miti ya matunda.
Maisha yake imejaa pomp and color. Clearly pesa zipo nyingi, lakini rumors ambazo he was kicked out of his home around a few years back, rumors zinazidi kwa maisha yake, na ndio maana tumemleta hapa kwenye NTV sasa na pia kwenye Nation FM ili muweze kujua ukweli wa Ringtone and his side of the story. Of course tuko na DJ Swaj ambaye ako kwenye decks and Samir is not missing out.
Yeah.
Samir, nikuulize, hivi unavyomwona Ringtone utawezana kweli?
Ringtone bana ni mzee ambaye ameweka game level nyingine ambaye inastua wasanii si wasanii peke yake, mpaka watu wa biashara sana sana. Na Ringtone atakuwa anatuambia hiyo kwa sababu pale juzi juzi nimeona pale kuna Range Rover mbili za aina moja iko na ni kama iko na number plate ya nchi ya nje. Ringtone,
Hello
unatupata sio?
Samiri, nakupata.
Uko na gari ngapi sasa hivi pale kwenye car yard yako?
Unatupata.
Magari
Yeah.
sina mengi, niko na magari kama manne tu yani.
Sasa gari nne za nini na mtu ni mmoja, safari ni moja? Why do you need four cars?
Si nikivaa black naenda na black, nikivaa white naenda na white. Kuna shida?
Na hizo color zingine,
Na hiyo ni dhambi.
hizo rangi zingine ni gani?
Ni hizo peke yake.
Ni hizo peke yake.
Lakini unajua wakati mwingi ambapo tunaongea gospel artists, we talk about gospel artists being humble and living by example.
Yeah.
Ukija kwenye Twitter ama kwenye Instagram umeshoot video, umemkejeli Willy Paul, unasema afanyi kazi mzuri. Is it better kumkejeli ama kumwambia kijana wetu come back, let's work together, ama ni umkashifu ukioneshana utajiri wako? Because it's really inconsistent, Ringtone, tusema ati unaishi maisha kama Yesu, lakini huku kwingine that's not what we're seeing.
Nataka
Tumekupoteza kidogo. Make sure.
Ringtone?
niseme Kaisari, acha Mungu mpe Mungu.
Aha.
Umenielewa?
Nakuelewa.
So sawa, mtu Willy Paul akitangaza vitu against faith, gospel artist ni ameasi, bas si vizuri nianze kwenda behind the scenes. Mahali amewekelea mambo yake, tunawekelea mengine hapo ili kuweza kurectify.
Yeah.
Mimi sina personal beef na Willy Paul ama Bahati. Leo Willy Paul akakuwa mgonjwa, nataka mniamini leo kwamba mimi ndio nitakuwa msanii wa kwanza kuenda hospitali kuweza kulipa bili, kushughulikia ndugu yangu Willy Paul. Mahali tunakosania, Willy Paul aliibia Yesu. Willy Paul alikuja akadanganya Wakristo, oh, Mungu sitolia mimi ne. Tukaona ni huzuni, tukamhurumia, Tukampea pesa, tukasubscribe kwa music yake, akapata pesa akatoroka. Siku hizi anaenda kukuna wasichana na vidole. Tabia mbaya.
Ringtone, tuachane na hilo swala kidogo la Willy Paul. Tuje kwenye swala
Mbona inakuguza sana bro?
Hapana, unajua ni muda pia unatupa kisogo na tunataka tuongelee issue nyingine.
Okay.
Sasa hivi unajua COVID-19 imeaffect sana music industry. Wewe kama msanii, wewe kama entertainer, wewe kama chairman wa gospel, COVID-19 imeaffect aje mziki wako? Je, kuna hasara ambazo umeenda, labda ulikuwa unapanga show za nje ama ulikuwa na show ambayo umepanga ikabidi umefuatilia mbali?
Nilikuwa na tour ambayo nilikuwa niende Tanzania, siwezi enda. Kuna tour ilikuwa niende Uganda. Kuna project ilikuwa nafanya na msanii wa Uganda na wa Tanzania. Kuna msanii ako number 1 Tanzania, kuna mwingine ako number 1 Uganda. Kuna project ilikuwa najaribu kufanya East Africa, yani ya gospel lazima tunajaribu kuiweka irudi mahali ilikuwa.
Msanii wa gospel number 1 Tanzania ama msanii wa secular?
Msanii wa gospel number 1 Tanzania.
Kwa hivyo nani? Good luck. Aha, tuendelee.
Sitaki kusema, nita preemptive project.
Aha.
So kuna msanii number 1 Tanzania, msanii number 1 Uganda. Hawa wasanii tumesikizana kwamba we want to do a project ambayo tuta launch Nairobi, to launch Dar es Salaam, to launch Kampala. Kwa sababu we want to make our fans, tuendelee kuwapeleka the next level. So I had a lot of projects ambazo ningekuwa sasa nimetimiza. Lakini hata kusema kweli, kweli nikikiri, hii wimbo ya Zoea Mawe sikuwa napanga kuitoa saa hii. Nimeitoa tu kwa sababu hiyo ni project nilikuwa niko nayo, nikafikiria hizi zingine COVID imezuia ma airport nini, siwezi safiri, basi nikasema wacha ni work na ile kitu niko nayo. Then that's how I released it. But I want to say that I am overwhelmed by the support of Kenyans. People who hate me. Maheta wangu hata ndio wame broadcast hiyo wimbo sana. Actually, can I tell you?
Yeah.
Kuna mtu ameniambia juzi, Diana Marua bibi ya Bahati anacheza hiyo wimbo sana.
Yeah.
Kuna mwingine ameniambia Bahati kila mahali akienda anaambia watu hiyo wimbo ni mkali. Kuna mtu ameniambia Willy Paul ameonekana kwa street Nairobi, akiweka kwa hiyo Mercedes yake hiyo wimbo anapiga sana.
Da.
So all my haters, I want to applaud you,
Kids.
Tunaweza
appreciate you.
Wacha
Ringtone, naweza taka kuwakumbusha kwanza watazamaji wetu na wasikilizaji wa Nation FM na pia NTV. Those are the views of Ringtone Apoko. They are not the views of NTV, NMG, or Nation FM. Those are his personal views, and we have to respect them.
Ni ukweli.
Yeah.
Nakubaliana hiyo, ni views zangu, lakini ni ukweli, ni facts zangu.
Yeah.
Ringtone, tukimalizia
Yes brother.
malizia, kuna msanii ambaye wa nchini Tanzania, nikimzungumzia Diamond Platnumz, alisema kwamba hii COVID imempatia hasara ya zaidi ya dola karibu 95 million Kenya shillings. Imempatia, hizo ni hasara ambazo wewe ukipiga piga zile mahesabu hesabu zako hivi, yani sasa hivi kama si COVID ungekuwa umeingiza hela ngapi?
Mimi mmenipatia hasara ya 200 million. Diamond ni yeye 95 yangu ni 200 million.
Ungeingiza vipi hiyo 200 million?
Nimekasirika sana.
Eh. Kwani show
Yaani mimi yangu ni 200 million.
wewe una charge show hela ngapi?
Lakini hii 200 million kweli imetoka wapi? How are you coming to the math of 200 million on music, na kwamba sana sana gigs mnalipangwa only 100,000, even 30,000 shillings kwenda stage?
Sasa hiyo wewe umeangalia wewe unasema mimi tunalipwa 100,000. Enda uangalie Skiza. I am one of the top earners wa Skiza. Nevertheless, project zangu worth 200 million zimekwama. So mimi nakwambia, si mumeniuliza? Bas kama mniamini, amungeniuliza, si kama mnataka niwajibu.
Yeah.
My project, my concerts, my tours worth 200 million Kenya shillings zimekwama. Diamond zake ni kidogo.
Haya basi.
Unajua mimi ni mkubwa kushinda Diamond.
Wow.
Hiyo ni ukweli wako. Swali moja tu ninayo ya mwisho.
Yeah.
Ngoja nikuulize kabla uulize swali.
Wakati wa COVID-19, yes.
Samir, kabla muulize swali. Nyinyi hapo mahali mpo, mnatarajia msanii wa dunia akue ako mkubwa kushinda wa gospel? Wewe, mimi ni gospel, mimi ni chairman, mimi ni activist, mimi ni chief whip, mimi ni mkubwa kushinda Diamond.
Kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen.
Amen. Hiyo ni ukweli wako. Lakini swali ya mwisho, wakati wa COVID tumeona watu wengi wakijitolea, tumeona mareverend wakifanya kazi distributing food, wengine wana have live kwenye IG ama Instagram ama YouTube ili wachangishe pesa.
Yeah.
Umekuwa ukifanya nini ili kusaidia Wakenya wenzako, kwa sababu they look up to you as Ringtone Apoko, as you know, chairman mwenyewe. Ni vipi umeweza kusaidia watu wakati wa COVID-19?
Samir,
Yeah.
mimi nilikuwa nafikiri ungekuwa umeshamwambia mwanadada kwamba ninalisha 20 children's home hiki kipindi cha corona.
Ni vizuri uweke wazi sawa kwa mtazamaji pia.
Hujamwambia? Eh?
Ni vizuri uweke, amekuuliza hiyo swali kwa niaba ya mtazamaji.
Yes.
Okay, fine. Mimi kama Ringtone, as hii time ya corona, I am feeding 20 children's home. Wale watu ambao hawajui kwamba ninafanya kufeed 20 children's home hii time, kila wiki nawapelekea chakula, ni wale watu ambao wanifollow. If you follow me on Instagram, you will see my donations. Actually, nataka niseme si kujigamba ama kujipiga kifua, but I want to say that I think, na yani kwa akili yangu, I think I am the only musician, gospel artist in the whole of East and Central Africa mwenye ana feed watu wengi hii time ya corona. Mimi sitaki misaada, siongojei serikali inisaidie. Mimi yani nasaidia vile serikali inasaidia. Na naomba tu kwa unyenyekevu nasema Mungu, hii kipindi ya corona imenisaidia sana kuweza kubariki watu na ninabariki kila siku. Nashukuru sana.
Na tunashukuru pia, it's really good kuona unafanya kazi kama hiyo.
Na tunashukuru sana Ringtone, lakini watu wengi wanasema kwamba sometime ukienda katika kutoa hauendi na kamera. Je, wewe unapiga mapicha pale?
Wacha hao watu wanaongea hivyo, waambie tunawajua sana. Tusipo, unajua, let me tell you the reason why you go with a camera. Two reasons. Reason number one, ili tuweze, because mimi ni kioo cha jamii.
Yeah.
Kuna watu wananifollow. I want to inspire, motivate all those people who are looking at me, wajue kwamba Ringtone is doing something nice for the community.
Ah.
I will motivate them. I will inspire them to also do something. Jirani anaweza kuwa na mifuko miwili ya unga, apatie jirani wa mlango next. Nisipofanya hivyo hatapeana.
Kweli.
So we go with the camera and we will not stop, kwa sababu we want to inspire Kenyans to be their brothers and their neighbors keeper. Number two, hawa wanataka tusiende na kamera, wanataka ili waendelee kutuharibia jina. Mimi lazima ni post, ndio nikipost Range Rover yangu usiseme sisaidii. Unaenda hapo chini unaona alisaidia jana. Nikipost Range Rover yangu tuheshimiane. So lazima mimi msinikataze ni post, na post kwa page yangu, sijakosea mtu. Tafadhali kwa heshima na tuheshimu Mungu
Hapo Ringtone niko na wewe by the way. Kama mtu anataka kujitolea na aoneshe wenzake, because it's setting an example. So hapo I cosign with you.
kabisa.
I cosign with you. Ni vizuri, na ni choice yako, ni page yako, you can do as you please.
Yes,
Lakini nataka kujua tunavyomaliza sasa.
thank you. I salute you.
Tunavyomaliza sasa, tuko karibu kumaliza ili tuingie mambo mengine. Unatazama vipi? What hope can you give Kenyans? Because inakaa ni kama hii COVID haishi leo ama kesho. What hope can you give Kenyans who look up to you na waambie, hey, by the way, itabidi mzoee ama itabidi muombe? Wanaweza ambiwa nini? Because kuna confusion na inaonekana ya kwamba hii ni ugonjwa utakaa na sisi for the next few months.
Mimi nataka tu kuambia Wakenya hivi. I say, mimi kama Ringtone, I am not living hopelessly. I am following all the government guidelines.
Yeah.
I am doing social distancing. I am kila time navaa mask. Mimi saa hii sijavaa mask kwa sababu niko kwangu. My house is 10 bedrooms na naishi tu, niko hapa tu na wafanyakazi wachache.
Yeah.
So hapa sina mask, but I put on a mask nikienda nje. Niko na sanitizer. Hata nikikutana na wewe Samir, kabla nikusalimia as much as wewe ni rafiki yangu, lazima nikusanitize.
Yeah. Yeah.
So mimi nafuata all health government protocols. Beyond that, naingia nyumbani saa 1.
Yeah.
By saa 1 mimi niko kwa nyumba yangu.
Yeah.
Hata imekuwa muda mzuri sana, hata after saa 1 na learn. I'm learning new things.
Yeah.
So I want to tell Kenyans, it's time to stick with your family. Unajua Wakenya wamekuwa wanazaa, wanaachia serikali ichunge watoto. So hii ni time poa ya kubond na watoi, ya kulearn. Alafu on top of that, Mungu ako na reason why everything has to happen. Beyond that, Ile time tuko nayo ya kuwork mchana, let's make the best out of it. After all, hauhitaji usiku ndio ufaulu. Government imeweka curfew ya saa 1. Watu wafike nyumbani saa 1, kama mimi Ringtone nafika saa 1. Let's learn, let's work, bond with the family, jua watoto wako, nini nini. Let's work with what is there. Jua iishi, hatuko jua itaisha lini. Tuishi lenye iko tu. Mungu awabariki tu hivyo.
Haya. Sawa, ukimalizia malizia, labda una lolote ambao ungependa kuambia mashabiki wako, mipango yako. Juzi tumeona Arrow Bwoy amefanya bonge la concert pale kwenye YouTube, tumeona King Kaka. Je, uko na mipango yapi?
Mimi yangu sishindani. King Kaka ni msanii wa dunia, akifanya sishindani na yeye. Mimi sishindani na wasanii wengine. Mimi wacha nikwambie, King Kaka anafanya maconcert YouTube, mimi nasaidia kwa ma children's home. Kila mtu afanye kazi yake, kila mtu ameitwa different. Sasa mimi sishindani na mtu, nafanya ring. I am being Ringtone. I want to be the best ringtone. So mimi ni evangelist. Kazi yangu ni kumotivate, whip, encourage and teach. So me, I'm doing that. Na, so kwa kumotivate napeana, encouraging napeana food.
Na mipango gani hivi karibuni? Ringtone.
Yes brother.
Una mipango gani? Una mipango gani ya hivi karibuni tukimalizia malizia, labda ungependa kuambia mashabiki wako?
Naomba kwamba niseme tu mimi mipango yangu, sina mipango yangu. Mimi naombea tu, naomba Mungu akitusaidia, kama Uhuru Kenyatta president wetu mpendwa ataweza kutoa curfew, si curfew, yani wakitoa hizi manini za kusafiri, I want zikitoka, I have big project across East Africa and Africa. Because mi naona God is going to use me.
Yeah.
God has allowed me to be relevant mpaka saa hii. Kuna wasanii tulikuwa naimba na wao wengi, akina Daddy Owen, Jimmy Gait, Gospel Fathers, wengine wengi akina Rufftone wamepotea. I think Ringtone ndiye amebaki kwa sababu mimi napigana.
Asante.
So naomba Mungu, naona Mungu kama.
Aya basi, wakati wetu unayoyoma sadly, Ringtone.
Asante sana Ringtone Maze. Wakupata kwenye mtandao @ringtone_apoko, sio?
So
Kate.
ndio itabidi wakupate kwenye mtandao. Tunashukuru sana for your audience. Itabidi sasa tuondoke. Our time was amazing tukiwa kwenye NTV sasa na pia kwenye Nation FM.